Back together now. What's your vision?
Na karibuni tena katika chaneli yetu. Naitwa Director Meddy. Na leo nitakwenda kuwafundisha lens ni muhimu ambazo unahitaji uwe nazo kama wewe ni photographer au videographer. Hapo mwanzo tulizungumzia lenzi muhimu ambazo unatakiwa uwe nazo, na tulizionyesha kwa njia ya picha na nikakuonesha utofauti wake. Na leo tutazionyesha kwa njia ya live hizi lenzi zangu tatu hapa muhimu inatakiwa niwe nazo kama mimi photographer au mimi videographer. Na lens namba moja tulizungumzia hii lenzi hii 50 mm. Hii ni ya Canon. Kuna za Canon, Nikon, Sony. Kwenda tu na kamera yako ni aina gani unapata lens hii 50. Na tulielezea matumizi yake, inatumikaje na umuhimu wake na uzuri wake, nilikuelezea kwenye video iliyopita. Na leo nitakufundisha namna ya kubadilisha lens yako hii 50 kuiweka katika kamera yako na kuitoa hii lenzi kubwa ambayo ni wide ili utumie hii uiweke pembeni kidogo, au ukitaka kutumia hii unaiweka pembeni, na zinaingiliana tu. Leo nitakufundisha. Na kuna hii lenzi tulizungumzia ambayo hii ni lenzi, hii ni ya Nikon kama unavyoiona. Hii ni ya Nikon hii. Hii ni zoom lens. Na kamera yangu hapa ni Canon kama unavyoiona. Hii lenzi haiwezi kuingiliana hapa. Maana hii ni Nikon na hii kamera yangu ni Canon. Na hii ni wide lens ambayo ndio ilishika nafasi ya pili katika kuziorodhesha hizi lenzi muhimu. Hii ndio ilikuwa nafasi ya kwanza, afu ilishika nafasi ya pili, afu ilikuwa ya tatu kama unakumbuka. Sasa ngoja twende tubadilishe uone jinsi gani ninavyobadilisha. Hii lenzi ndogo ninaitoa, nitaiweka hapa kwenye kamera yangu, na hii nitaitoa kwa ajili ya matumizi kama hapo mwanzo nilivyokuelekeza. Sasa kuna hiki kuna button ipo hapa karibu na lens kama unavyoona kwa upande wa kushoto kuna button iko hapa, na kamera yangu kidogo ina cover na huwezi ukaiona kwa kiurahisi, maana button iko kwa ndani, ipo hapa. Utabonyeza, ukishabonyeza utazungusha lens yako. Kwa Nikon utapeleka hivi na kwa Canon utapeleka hivi. Nitazungusha lens yangu, nitaitoa. Na hakikisha unapobadili lenzi uwe una umakini wa hali ya juu, maana hivi vitu havitakiwi vumbi. Maana ikiingia humu ndani kidogo vumbi, inakuwa kamera yangu inaleta effect ambazo hazitoeleweka. Na ukishamaliza kutoa lenzi yako, ni vyema kabisa ukaifunika. Natakiwa uwe na mfuniko wa kufunika lenzi. Natakiwa uwe na mifuniko miwili. Natakiwa na huu wa kufunika nyuma na huu ambao unafunika mbele huku. Na nitafunika lenzi yangu ambayo niliyoitoa vizuri kabisa. Nitaifunika kama unavyoona hapo, nimeifunika. Na nitaipaki sehemu salama kabisa safi, ambapo hamna mtu yeyote wa kuweza kuigusa, kuichezea wala kuiharibu au kudondoka. Ngoja niweke pembeni hapa. Na nitachukua hiki kilenzi changu hichi kidogo kwa ajili ya kukiweka niendelee na matumizi. Hakikisha ulipomaliza kuitoa na lens ile, hii haitakiwi kuangalia juu. Ikiangalia juu inaweza vikaingia mchanga, vumbi, nini na nini. Natakiwa unaisimamisha wima. Na unapoweka hivi vitu vina alama. Kuna alama hii hapa nyekundu, hii inatakiwa iendane na hii hapa, hii alama ya ndani hii nyekundu inatakiwa ziendane ili lenzi ndio mzunguko ule ukae makini. Na nitaiweka. Nikishaiweka nitaizungusha.
Ikilia kap, hapo ndo ujue lens yako imekaa fresh, lakini isipolia hapo lens yako haijaungana na kamera. Ikilia tu kap, hapo mambo fresh. Na nitafungua hii lens yangu, nitaifungua kwa ajili ya kuendelea na kuweza kupiga picha au kushuti pamoja. Na kama unakumbuka mwanzo kabisa nilielezea na ni kamera gani nzuri ambayo unatakiwa uwe nayo, wewe ni photographer au videographer unaanza kupiga picha, na ni kamera gani nzuri ambayo unahitaji uwe nayo. Nilizungumzia Canon 5D Mark III ambayo unaiona hapa. Hii nilizungumzia. Na hii ni kamera moja safi nzuri sana kwa matumizi yote, iwe ni picha iwe video. Hii ni kamera moja nzuri sana. Na ukiwa na hii kamera hutakiwi kukosa hii lenzi hii 50 mm. Kama nilipo kuzungumzia kwenye ile video namba 2 iliyopita, ni lenzi, je, ni lenzi gani muhimu na ni nzuri ambayo utakuwa nayo kwa matumizi ya picha na video. Nilizungumzia hii, ndio ilishika namba 1 hii. Hii lenzi makini sana. Naam, umeona hapo jinsi gani nilivyobadilisha lenzi. Naam, kuna hii lenzi hapa. Hii ni zoom lens kama unavyoona. Hii nilizungumzia, unahitajika uwe nayo hii lens kwa matumizi ya picha au video zile za mbali, aidha umeenda kushuti wanyama, unaenda kupiga picha wanyama, unatakiwa una hii lens, zoom lens. Hii ni 70 hadi 300. Na nilizungumzia hii lens kwenye hiyo video iliyopita, nilikuonesha hii lens ni nzuri sana na ina budget nzuri sana ukiwa nayo hizo na kamera ya Canon au Nikon. Hii lenzi nilizungumzia ni lenzi nzuri ambayo unaweza ukapiga picha ukiwa mbali au ukiwa mbali na kitu hatarishi unataka kukipiga picha, na hii lenzi inaweza ikatumika. Hii lenzi ni ya Nikon kama unavyoiona, hii lenzi ni ya Nikon. Sitoweza kuiweka hapa make haviwezi kuingiliana. Hii lenzi ni ya Nikon na kamera yangu ni Canon. Naam, kama unavyoona hapo nimekuelekeza namna ya kubadili lenzi. Na video inayofuata nitakuonesha namna ya utumiaji wa hii lenzi na utumiaji wa hii lenzi popote pale ulipo, uwe kwenye sherehe, uwe unapiga picha za portrait na nili location, na nitakuelewesha zaidi na nitakufundisha na nitakuelekeza namna ya kuseti kamera. Subscribe hapo, comment chochote kama hujaelewa uta comment tu hapo chini, pia tutakuelewesha zaidi. Naitwa Director Meddy. Naitwa Director Meddy, channel yangu pia nimetumia tu hilo hilo jina. Ukisearch tu Director Meddy na itakuja, mambo yatakuwa fresh. Endelea kufuatilia video zetu, like, comment, ili kusudi tuwe tuna kama kuna kitu sijakifundisha na ukifahamu, comment tu pale chini, bana director, kuna kitu fulani hujakielezea nahitaji kukijua, pia nitafundisha ili kusudi na watu wengine waweze kuona. Nitafundisha, nita-upload. Namba za simu ni 0746 65 30 07 kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Mambo yataenda safi. Karibuni sana, karibuni sana katika chaneli hii. Asanteni.